Chukua fursa hii kwanza kuwashukuru sana kwa wazo hili, kwa sababu kwa kweli jiji letu lilikuwa chafu. Naamini kuanzia leo litaanza kuwa safi. Kila mmoja wetu, sisi wote hapa tuko wengi sana tulioshiriki zoezi hili, na sote tumeona kila tulikopita takataka zilikuwa nyingi, leo tumeziondoa. Sasa kila mtu achukue jukumu hilo mbele ya nyumba yako, mbele ya duka lako, mahali unapopita. Ndugu zangu, kila mtu athamini usafi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapoleta pesa nyingi kwa ajili ya miradi, na hapa nitahitaja michache ili mpate picha. Anapoleta fedha nyingi kwa ajili ya miradi, yale ambayo tunaweza sie, jamani, tunataka tumsubiri rais aje afanye? Hapana, si ndio eh? Hebu nione mikono watu wanakubaliana na mimi kwamba usafi tutafanya wenyewe. Tumepata fedha nyingi kwa ajili ya afya, lakini afya sio haya magonjwa ambayo tunayapata kwa uchafu. Mimi niwaombe sana, vituo vya afya vinajengwa hapa Mbeya mjini, hapo Iyela nyuma hapo tumeshaletewa milioni 500 na kituo cha afya kinajengwa. Nani anatoka Iyela hapo? Nani anatoka Iyela hapa? Au Iyela hapo jamani? Mpo, si ndio? Kituo kinajengwa hakijengwi? Sasa mama anapothamini afya zetu na sisi tujiongeze, tufanye usafi kwenye maeneo yetu, na kila unapopita ukikuta uchafu kama leo, hatukuwa tunaangalia ni nani aliyetupa. Sisi tukikuta uchafu tunaokota. Mimi niombe ndugu zangu viongozi wa serikali, mkurugenzi uko hapa, Mheshimiwa DC uko hapa, mimi niwaombe mtusaidie. Sisi wana Mbeya ni watu watanashati sana na wasafi kama mnavyotuona, ila sehemu za kutupa taka ndio mtihani. Sasa mimi nimekunywa maji nitembee kilomita ngapi nikatafute pipa? Tuwekeni mapipa kila sehemu, yaani ukigeuka huku pipa, tuweke taka hapo, kwa sababu tusipowezeshwa tutapiga kelele, lakini mwisho wa haya itakuwa mtihani. Mi naomba mtuwekee sehemu za kutupa hizi taka ndogo ndogo, ili hata mimi nikikuta mwenzangu ametupa bahati mbaya au imedondoka, niiokote, nijue sehemu ya kuweka. Naamini hilo linawezekana, si ndio ndugu zangu eh? Tukiwekewa sisi mapipa tunataka jiji letu likae safi. Lakini sasa nimetaja tu mfano ndugu zangu, maana nimesema yanakuja hapa mabilioni. Ziko hela nyingi zilizokuja kata yetu ya Itagano, ile iko pembezoni kabisa kule, nako kinajengwa kituo cha afya, tumeshaletewa milioni 250. Na ninyi ni mashahidi. Kata yetu ya Nzovwe, kuna watu wa Nzovwe hapa, kuna watu wanatoka mtaa wa Ndanyela hapa. Zahanati inajengwa hapo mtaa wa Ndanyela, milioni 250 zimeletwa. Tunataka nini kwa Mheshimiwa Rais jamani? Kwa hiyo mambo ni mazuri. Hospitali ya wilaya hapa tulikuwa hatuna, lakini sasa pale Igawilo kile kilikuwa kituo cha afya zimeshaletwa bilioni 1.5. Majengo pale yamekamilika kwa asilimia 80. Kidogo tu hapo tutasikia uzinduzi wa hospitali ya wilaya Mbeya mjini. Jamani, mambo mazuri mabaya.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.